Mapendekezo ya mabadiliko ya kifungu hiki 25 iliyotarajiwa kwenda kwenye kifungu cha 10B, na mimi nataka niseme nakubaliana na kazi nzuri iliyofanywa na kamati. Hongereni sana kamati, mmeturahisishia kazi. Lakini pia nipongeze maoni yaliyowasilishwa kwenye kamati, hususan kwenye mtandao huu wa kupinga ngono ya rushwa. Wamefanya kazi nzuri na wadau mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kuchangia tu hapa kwa kuwa serikali imeonyesha dhamira ya kukubaliana na maoni ya kamati na pengine na wabunge tunaendelea kutoa hapa. Lakini nataka niseme ili swala la rushwa ya ngono, kwanza nataka na mimi nipongeze Chama cha Majaji Wanawake wakati huo 2007 walivyoingiza kwa mara ya kwanza kifungu cha 25. Imesemwa hapa bungeni jitihada mbalimbali za kupambana na rushwa kwa awamu tofauti tofauti, lakini ilipofika 2007 kwa kuingiza kifungu hiki ambacho kinatambua sasa utu wa mwanamke au kwa muhanga yoyote wa masuala ya ngono unazingatiwa. Napenda kuipongeza sana hatua hiyo ambayo sasa tumeona kwa miaka hivi karibuni kasi ya kuripoti kwa matukio ya rushwa ya ngono katika mahakama. Pia tumeona kesi mbalimbali zikiwasilishwa, tumeona wahanga mbalimbali ambao wakitoa ushirikiano wa kuyasemea matukio hayo ya rushwa ya ngono. Lakini tumeona jitihada za serikali na ofisi yenyewe ya TAKUKURU pia tumeona wakitoa semina, wakitoa elimu kwa makundi mbalimbali juu ya madhara ya rushwa hii ya ngono na kutoa ushawishi kwa wale wahanga waweze kutoa taarifa. Kwa hiyo mimi naamini kifungu hiki kiliendelea kutoa ulinzi, na kwa sababu bado hakuna tafiti ya kutosha kuonyesha kwamba upande pengine katika dhana hiyo ya mtoaji na mpokeaji, kwa kuwa hakuna tafiti ya kutosha huyu mpokeaji au aliyeridhia kufanya hilo tendo kwamba pengine kuna athari kubwa, mimi napendekeza na kukubaliana na mapendekezo kwamba kifungu hiki kibaki kama ilivyo, ili basi, kwa sababu tumeona athari ya rushwa hii ya ngono kwa kweli inamfanya hata yule muhanga kuwa mtumwa wa ngono, inadhalilisha, wakati mwingine inaua, na hata wale wanaolazimika kutoa rushwa ya ngono sio kwamba wanapenda, lakini yapo mazingira ya unyanyasaji, yapo mazingira ya vitisho, yapo mazingira ya ukandamizaji, yapo mazingira ambayo wenye mamlaka ndio mara nyingi wamekuwa wakitumia mazingira hayo ambayo yanapelekea hata mtu hapendi kufanya hicho kitendo, kwa sababu kwanza ni dhambi katika vitabu vyetu vya dini, lakini inapelekea, inamlazimisha kutokana na hali halisi ya maeneo hayo. Kwa kuwa imetajwa hapa kwamba nimeona wakati nawasilisha kamati, hata serikali imejaribu kutaja mikataba ya kimataifa ambayo tumeingia nayo, lakini nataka nikubaliane na Mheshimiwa Neema, mazingira pia yanatofautiana. Wakati serikali yetu, na hapa nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kupambana, ameendelea kuongoza serikali na kuleta miswada mbalimbali hapa bungeni ambayo ina nia ya kupambana na ukatili wa kijinsia kwa namna yoyote ile, uwe wa watoto, uwe wa wanawake, uwe watoto wa jinsia mbalimbali, lakini uwe pia na makundi mengine ikiwemo hata wanaume. Kwa hiyo nataka niseme kwa kuwa bado serikali inaendelea pia kupambana, kwa sababu kama nilivyosema, wahanga wa changamoto hizi wengine hali zao ni tete, hali zao pengine kipato, mtu anafanya kwa sababu ametishiwa kupunguziwa kipato, kutopanda cheo, na lakini pengine hali ya kiuchumi. Lakini kwa sababu serikali yetu inajitahidi, inaendelea kuweka mazingira wezeshi na maendeleo ni mchakato. Sasa tusilinganishe sana na mikataba hii ya kimataifa, kwa sababu inawezekana kuna tofauti ya level ya kimaendeleo katika hizo nchi ambazo pengine zinawajengea uwezo sasa hata wale wahanga kulazimika kupambana na kutoendelea na kutoshiriki katika rushwa ya ngono. Kwa hiyo nimalizie kwa kuomba wahanga wanawake wenzangu, hata wanaume, na kuwaomba hasa wale wenye sisi wenye mamlaka kuona kwamba sheria hii tutekeleze na kuishi viapo vyetu, kwa sababu inawezekana. Uongozi ni dhamana, pia uongozi ni ibada. Kwa hiyo zile dhamana zetu pia hata kwenye ngazi ya jamii, kwa sababu rushwa hii ya ngono ipo ndani ya jamii, ndani ya familia zetu. Wapo wale wadada wa kazi nao wanapata changamoto katika maeneo haya. Kwa hiyo jamii nayo tuone kwamba jambo hili tuunge mkono serikali, tuunge mkono wadau wa kupambana na hii rushwa ya ngono, kwa sababu mwisho wa siku inaletelezea taifa kuwa Kupata pengine hata watumishi wasiokuwa na staha au wasiostahiki kupewa huo upendeleo kwa sababu tu ya rushwa ya ngono, na hivyo kuchelewesha maendeleo kwa taifa letu. Kwa hiyo nimalizie kwa kupongeza serikali kwa kuleta sheria hii ambayo sasa imetupa fursa na wadau wote wa kupinga wa mtandao wa kupinga rushwa ya ngono kupata fursa ya kuchambua, lakini na kutoa maoni mapya, lakini pia kuelimisha na kuendelea kutoa msisitizo kwa jamii ya vyuo, shule, taasisi za kiserikali, vyama vya siasa kwamba vita hii ni endelevu, tuendelee kupambana na tuhakikishe ipo siku kwamba rushwa ya aina yote hapa nchini haipo. Mwisho kabisa nipongeze pia kama nilivyosema taasisi ya kupambana na rushwa, lakini niombe, tunaitaka kasi zaidi. Tunakuamini mkurugenzi uliyeteuliwa pamoja na wafanyakazi wote wa taasisi hii, lakini kwa wakati huu tuna matarajio kwa sababu hata sheria kwa mfano inavyowasilisha taarifa ya CAG inataka ipeleke kwenye vyombo mfano TAKUKURU ili tuone hatua zinazoendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo tuwaombe sana, taifa linawategemea na tunaamini Tanzania bila rushwa inawezekana. Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii, na naunga mkono hoja na mapendekezo ya kamati. Asante sana.
Asante. Sasa namwita Mheshimiwa Kamani, jiandae Maganga, jiandae Mheshimiwa Jessica, tutamalizia na Nusrat.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwa kupata nafasi ya kuchangia katika miswada hii muhimu, lakini mimi mchango wangu wa leo nitajielekeza zaidi katika mswada wa marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza mchango wangu kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kutumikia katika wizara hii muhimu, lakini pia kumpongeza sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na viongozi wengine wote ambao wameendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuhudumu katika kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwanza nianze pia kwa kuipongeza serikali. Naipongeza kwa sababu lengo la mswada huu ni kuhakikisha kwamba inaendelea kuipa nguvu PCCB kulingana na malengo kabisa ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaondoa rushwa katika nchi yetu. Niipongeze serikali kwa sababu kuna vifungu ambavyo leo hii mimi naliomba bunge lako tukufu litusaidie kupitisha marekebisho haya ili kuiongeza nguvu PCCB kwenda kufanya kazi nzuri zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 7 kinarekebishwa ili kuongeza wigo wa PCCB katika kufanya kazi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria iliyokuwepo ilikuwa inaipa mamlaka PCCB kufuatilia makosa yale yaliyo chini ya sheria hiyo pekee. Sasa tunaomba bunge hili lipitishe marekebisho haya ili kuongeza wigo wa makosa ambayo taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa inakwenda kushughulikia, kuunganisha makosa mengine ambayo yako katika sheria zingine zote. Hii itaendelea kuiongezea mikono na kuipa nguvu taasisi hii muhimu ili iendelee kutusaidia kuondokana na adui rushwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze pia marekebisho haya kwa sababu kifungu cha 10 kinalenga kuharakisha utaratibu wa kushughulikia kwa misingi ya kimahakama watu wanaokutwa au wanaoshtakiwa na makosa haya ya rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunajua kwamba kuna muda mrefu ambao kesi zinakaa mahakamani kwa sababu pia technicalities, kesi inakaa miaka mingi sana. Huku nje jamii inajua kwamba kuna mtu anashtakiwa kwa makosa ya rushwa, labda hata ushahidi wake ulikuwa ni wawazi na kila mmoja anaufahamu, lakini kwa sababu ya technicalities kesi hizi zinakaa muda mrefu. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi technicalities ili makosa haya yaweze kufanyiwa kazi kwa haraka na kukamilika. Kwa hiyo hii itatusaidia pia kuongeza imani ya wananchi wetu kwa serikali yetu, lakini pia kwa mahakama zetu, kwa sababu wananchi wanapenda kuona pale ambapo kuna makosa yanafanyika hata ya ubadhilifu na rushwa yanafanyiwa kazi kwa haraka. Niipongeze sana serikali. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa mapendekezo ya mabadiliko ya kifungu cha 15, 16, 17, 18 na 20 katika sheria tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo pia la vifungu hivi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa kuwapa adhabu wale wanaokutwa na makosa haya ya rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria iliyokuwepo ilikuwa inaruhusu kwamba mtu anapokutwa na hatia ya makosa haya ya rushwa chini ya sheria hii, faida zozote zile ziwe ni za kifedha au za kinamna nyingine yoyote kutokana na rushwa, basi kama ni fedha zinataifishwa na kurudishwa serikalini katika mamlaka husika ili asiweze kunufaika kwa namna yoyote na vitendo vile. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sheria au mabadiliko haya yanaongeza wigo sasa wa namna ya serikali inapoweza kushughulikia proceeds hizi za uhalifu huu ambao mtu anaweza kuwa amefanya, na kimsingi kama nilivyosema mwanzo, inaongeza imani kubwa sana ya wananchi kwa serikali, lakini hata Kwa mahakama zetu na vyombo vya haki kuona kwamba mtu anapokutwa na makosa haya basi asiweze kunufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jamii zetu watu wanaamini kwamba unaweza kufanya kosa, ukikamatwa utatumikia kama ni kifungo cha miaka 3, 4, 5, na ukitoka basi utakuta fedha zako zile ulizozipata kwenye ubadhilifu au rushwa. Sasa sheria hii imezidi kutuonesha kwamba pale unapokutwa na makosa haya basi yale manufaa unayoyapata yataondolewa kwako na kurudishwa katika serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wale waliochangia mwanzo katika maoni katika kifungu hichi cha 25 kinachozungumziwa rushwa ya ngono. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo yaliyokuwa yameletwa na serikali yetu kimsingi yalikuwa yanakwenda kumkandamiza na kumnyamazisha kabisa muhanga wa rushwa hii ya ngono. Wote tunafahamu kwamba ili mtu atoe rushwa anajikuta hana option nyingine yoyote, na anaamini kwamba bila kutoa hiyo au bila kulazimika kufanya hivyo basi anaweza asifanikiwe kile anachokihitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wanaotoa rushwa hizi za ngono kitakwimu ni wanawake, na hii pia ni fomu nyingine ya ukatili wa kijinsia. Leo hii tukiweka vifungu ambavyo vinanyamazisha au vinampa adhabu mhanga wa rushwa ya ngono anapokuja kutoa taarifa, kwa namna moja au nyingine tunahalalisha vitendo hivi vya rushwa ya ngono, kwa sababu watu hawatakuja tena kutoa taarifa wanapotendewa vitendo kama hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi au zaidi ya 99% yeyote anayekubali kutoa rushwa ya ngono si kwamba anapenda, hapendi, ni udhalilishaji uliopitiliza. Lakini rushwa ya ngono ina hasara nyingi kuliko hata rushwa ya fedha. Kunawezekana kupata maradhi, mtu anaweza akapata ujauzito, mtu anaweza akapata emotional torture ambayo atakaa nayo kwa miaka mingi, lakini ni udhalilishaji wa utu na uvunjifu wa haki za binadamu uliopitiliza. Kwa mimi siamini kwamba kama mtu analazimika kufanya kitendo hiki naye basi tumpe adhabu. Na ishauri serikali pamoja na kuomba na kuona spirit ya kamati ambayo niipongeze sana kwa kweli, imetoa maoni ambayo Watanzania wengi tunayo vichwani mwetu, lakini pia niipongeze serikali kwa sababu imeonesha nia ya kukubaliana na maoni ya kamati ambayo pia naamini ni maoni ya wabunge wengi na Watanzania kwa ujumla. Niipongeze. Mimi maoni yangu nafikiri ni wakati sasa wa kuendelea kuimarisha au kuboresha mifumo ya utoaji wa taarifa katika vitendo hivi vya rushwa ya ngono ili kuwalinda sasa hawa wahanga, lakini pia tuendelee kuhakikisha kwamba wale wanaotolewa taarifa za vitendo hivi vya rushwa ngono wanafanyiwa kazi au kushughulikiwa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwepo na mara kadhaa ambapo kuna clip hata zinavuja kwenye mitandao za watu fulani ambao wanakuwa wanahitaji rushwa ya ngono kwa watu ambao wanahitaji kitu kutoka kwao, lakini hatujaona au yani jamii haijulishwi namna gani vitu vinafanyiwa kazi. Inashusha pia imani ya watu kwamba hata nikienda kuripoti vitendo hivi labda havifanyiwi kazi. Niiombe tu serikali kama ushauri kuangalia namna ya kuendelea kuvishughulikia vitendo hivi ili kuvipunguza na ikiwezekana kuviondoa kabisa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana serikali kwa sababu naamini kupitishwa kwa mabadiliko haya itakuwa ni mwanzo mzuri sana pia wa kupunguza ubadhilifu wa fedha katika mali za umma, lakini kuongeza uadilifu katika utumishi wa umma. Naunga mkono hoja na naliomba bunge hili tukufu kupitisha mabadiliko haya kwa kura zote ili tuende kuyafanyia kazi.
Asante Mheshimiwa Maganga, jiandae Mheshimiwa Jessica, tutamalizia na Mheshimiwa Nusrat.
Asante sana.
Asante na kushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi kwa siku ya leo na mimi niweze kuchangia mswada huu wa marekebisho ya sheria masuala ya rushwa. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa siku ya leo tena kuweza kupata nafasi na fursa hii kuweza kulihutubia taifa kwa njia ya bunge. Kwanza nianze kwa kukushukuru wewe Spika kwa kunipa nafasi, lakini pia niwapongeze wote viongozi walioaminiwa na Mama Samia Suluhu Hassan, akiwemo babu yangu ambaye ni mwalimu wangu wa sheria Profesa Palamagamba Kabudi. Lakini pia nimpongeze babu yangu Lukuvi amepata nafasi. Pia nimpongeze mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameaminiwa na mama kuja kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi mkuu wa wizara hii Bwana Chalamila ambaye ameaminiwa kabisa na hii sheria tunaipitia leo upya. Mheshimiwa Spika, niombe mimi kuchangia kwa ujumla jumla, kwa sababu mwanasheria wangu amenifundisha vizuri Orekaita hapa kwamba nisifuate vifungu sana. Nimevisoma vifungu vyote, Naibu Spika, kwa kweli mawazo yote ni mazuri, isipokuwa tu labda watumishi wanaweza sasa watuangushe, kwa sababu ukiangalia imegusia maeneo mengi, imegusa upande wa madini. Hapo mwanzoni kulikuwa na ripoti inaonekana zilikuwa zinadanganya, hivyo inatufanya kuwa matapeli katika nchi, kwamba kunakuwa na ripoti ambayo hewa ambapo mwekezaji hata akija kuwekeza mabilioni yake anakuta ni tofauti na ripoti. Sasa hapa nimeona huu mswada umezungumzia, lakini wabunge wenzangu wamezungumza swala la ngono, na mimi nilizungumze kidogo Mheshimiwa Spika. Hili swala la ngono kwa kweli ukifikiria na ukikuta mtu aliyetendewa hayo, naweza nikasema kwamba yani kifungu hiki cha 7 kwamba kwanza hii faini ni kidogo, kwamba milioni 2 au isizidi milioni 10. Mimi nashauri kiujumla kwamba hii faini ni kidogo mno, kwa sababu mtu anakuta kama amefanywa unyama, unakuta mwajiri wake kwanza amemfanyia kitendo mpaka amepata na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na maana amemmaliza kabisa maisha yake, lakini faini yake ni milioni 2 hadi milioni 10. Yani mimi nashauri hapa, naishauri serikali hapa iongeze faini, ikiwezekana isome milioni 100 na kuendelea, kwa sababu mtoto wangu akitendewa swala kama hili sitampata tena. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, hii milioni 2 mpaka milioni 10 ni kidogo sana. Hata mimi ni declare interest, ukiangalia hata faini zetu tu Mheshimiwa Spika za mafuta, faini zake huwa ni milioni 20 na kuendelea. Sasa inakuweje mtu amefanyiwa unyama, amedanganywa labda ili ni kuajiri, lazima kwanza nipite na wewe. Tofauti na hapo, ina maana anaweza akafanya hesabu hata kama nikibumburuka milioni 10 si kitu. Unakuta hawa kwanza mabosi huwa wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo anaweza akafanya kwa kujua kwamba milioni 10 tu au milioni 2 nitazitoa, na akafanya. Kwa hiyo ikiwezekana hii iongezwe kidogo faini ili kusudi itamke kuanzia milioni 100. Lakini swala jingine Mheshimiwa Spika, mimi ni mdau wa michezo. Toka nizaliwe tumekuwa tukisikia Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Ina maana hakuna timu zingine. Na nikiangalia sisi tunaishi vijijini huko, tuna watu wachezaji wazuri sana, lakini huwa tunajitahidi hata kupandisha timu, zinapofika lenki ya juu waamuzi wanazitendea vitu vya kinyama sana, hasa ikifika huko kwenu Naibu Spika, huko Dar es Salaam tulikuwa na timu nyingi tu, mfano tulikuwa na Geita, tulikuwa na Gwambina. Mwamuzi tu anaamua kwamba kupuliza kipenga tu bwana, faini ielekee vile. Lakini hili swala kwa vile na humu limegusa, labda sasa kutakuwa kidogo na heshima. Tunatamani na sisi kwenye maeneo yetu tuwe na timu nzuri ambazo zitakuwa zaidi ya Simba na Yanga, kwa sababu sisi ni wadau wa mikoani huko, tunaishi na wachezaji wazuri. Naibu Spika, ndipo swala jingine ambalo limezungumzwa kwenye mabadiliko haya, mambo ya uchaguzi. Ukiangalia yani faini hii mlioiweka hapa, mtu kwa mfano ninaenda kugombania udiwani ama ubunge, umeniwekea faini ya milioni 2 tu, naweza nikafanya faulo yoyote ile kwa kujua kwamba hesabu yake ni milioni 2 au milioni 10. Kwa hiyo na penyewe hapa iangaliwe vizuri ili kusudi kuhakikisha kwamba inapandishwa faini ikibainika kwamba mtu kwamba alishinda kwa kutumia rushwa, ikiwezekana apigwe hata milioni 500, kwa sababu unakuta mtu kumbe hakuchaguliwa na wananchi, anawaongoza wananchi kwa nguvu kutokana na pesa zake. Kwa kuwa ana pesa tu ameamua kumnunua mkurugenzi wa uchaguzi pamoja na viongozi wengine, lakini wananchi hawamuhitaji. Kwa maana hiyo anaangalia kwamba naenda bungeni, mimi naenda kupata posho kiasi gani. Kwa hiyo nikitoa faini milioni 10, milioni 2 inatosha, mtu anafanya faulo kivyovyote. Kwa hiyo kamati nawapongeza sana kwa kweli, mmepitia vifungu vingi, lakini kwenye hii faini tu mimi hapa ndo naona hapajakaa sawa. Ni maombi yangu kwamba ikiwezekana vitu vingine vichambuliwe ili kusudi kuhakikisha faini zinaongezeka ili watu wajenge heshima kwenye eneo hili la rushwa. Lakini swala la nne, kwenye mikataba ya madini, hizi leseni za madini, watu wamekuwa wajanja wengi sana, wana apply kwenye mitandao, wanapata leseni za madini, wanatempa wakati mwingine na GST, wanaandika ripoti ambazo sio sahihi. Wawekezaji wanakuja kutoka huko na pesa zao, wengine wamekopa kwenye mabenki, tumeshuhudia wakija kufuatilia hizi ripoti anakuta hakuna kitu, ripoti nimedanganya. Kwa hiyo kwa faini kama hizi mtu hawezi kuacha kufanya makosa kama haya. Kwa hiyo na lenyewe ikiwezekana kwenye upande wa madini hapa faini iongezeke, ikiwezekana milioni 500 na kuendelea, kwa sababu ni swala la matilioni, Mheshimiwa Spika, sio swala la kimzaamzaa. Lakini swala jingine hapa, Mheshimiwa Spika, ni muombe sana aliyeaminiwa kwenye hii sekta. Hii sekta, wizara hii, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU akisimama imara, kiukweli kwanza atatusaidia katika nchi yetu. Zipo nchi nyingi, mimi ni mashahidi, ukiangalia Rwanda wanasimamia vizuri sana haya maswala. Ukifika sheria za Rwanda, yani hata kama ni driver, yani utaendesha kwa heshima, kwa kuzingatia vitu ambavyo vimeandikwa humo kisheria. Lakini sisi kwa kuwa hii sheria ilikuwa haijafanywa marekebisho muda mrefu, Ni matumaini yangu sasa, kwa vile leo ndo tunafanya mchakato na Mheshimiwa Rais aharakishe kuipitisha ili kusudi iweze kusimamiwa vizuri, tuweze kupiga hatua nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nikushukuru tena kwa kuweza kunipa nafasi, lakini pia mambo mengi ambayo yameongelewa humu na wenzangu, niseme kwa 100% na yaunga mkono, isipokuwa tu hapa kwenye faini muangalie upya ili kusudi maeneo mengine yapande faini ili kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri nchi yetu. Mwisho ni kupongeze Simbachawene ambaye ni waziri wa sekta hii pamoja na naibu waziri rafiki yangu kabisa. Mungu amekufungulia, kwa hiyo simama, Mungu akusaidie uendelee kuwahudumia wananchi, lakini pia na sisi wabunge uendelee kutusikiliza, kwa sababu sasa wewe sasa hivi tunakuangalia na sisi tuna wananchi wengi ambao wanaitegemea wizara hii. Wanapoomba maombi yao, walio na sifa waweze kuajiriwa bila kupitia haya masuala ya kirushwa rushwa. Walio na haki ya kuajiriwa waweze kuajiriwa kwa kufata haki, kwa sababu hawa watu wamesota, wamesoma na wana sifa za kuajiriwa. Na sisi huwa tunaumia sana kuona viongozi wanatoka sehemu za mijini tu. Hata siku moja sijawahi kuona mkurugenzi ametoka Mbogwe ama mkuu wa wilaya ametoka Mbogwe ama dasi ametoka Mbogwe. Kwa maana hiyo, hili swala huwa linaniumiza sana. Nikiangalia nina wasomi wengi wenye uwezo, hata kama wanajeshi wapo vijana wengi ambao wamepitia hatua za kijeshi na wana sifa za kuajiriwa. Kupitia sheria hizi sasa, kwa vile mmeziletea mabadiliko, ni muombe tu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, na mimi nitakuwa bega kwa bega na yeye kuhakikisha kwamba watu wetu ambao wana sifa za kuajiriwa bila kutoa rushwa waweze kuingia kwenye mfumo ili kuweza kuitumikia nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Bwana awabariki sana.
Asante Mheshimiwa Jessica, jiandae Mheshimiwa Nusrat.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na mimi kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia, na mimi nitachangia pia kwenye mswada wa kupambana na rushwa, na niungane na wenzangu kuwapongeza wizara kwa kazi kubwa waliofanya na wakamati pia kwa kazi kubwa waliofanya kwa ajili ya kuchambua vipengele hivi ambavyo tunakwenda kufanyia marekebisho hasa kwenye ishu ya kupambana na rushwa. Na interest yangu kubwa pia itakuwa katika kipengele kile kile cha 25, na tutakuwa na mambo mawili ya muhimu. Kwanza ni kuomba kipengele kile kibaki kama kilivyokuwa, kwa sababu zipo sababu za msingi, lakini pia nitaongelea na swala linahusu adhabu. Kwanza kabisa niungane na mbunge ambaye amemaliza kwamba adhabu hizi ambazo tunapenda ziwekwe katika sheria hii ya kupambana na rushwa, hasa kwenye rushwa ya ngono, ziwe ni adhabu ambazo zinakwenda kuzuia lile jambo lisiendelee tena, na zisiwe ni zile adhabu ambazo tuna intend kwamba iende ikamrekebishe mtu. Iwe ni adhabu inayokwenda kuzuia mtu aone kabisa kwamba hatakiwi kufanya hichi kitendo kwa sababu ya madhara yanayotokana na tendo lenyewe. Wengine wameongelea sana hapa masuala ya afya, ambapo kama kutatolewa hiyo rushwa ya ngono, mtu gani anaweza akaathirika kisaikolojia, lakini pia na afya yake. Lakini mimi nitakwenda mbali zaidi kuona ambavyo madhara yanaweza katokea kwenye jamii, kwamba unakwenda kumpa mtu kazi kwa sababu alitoa rushwa ya ngono, na unakwenda kumpa mtu kazi labda tuchukulie ya udaktari, haujaangalia professional yake, hujaangalia uwezo wake, uelewa wake na unyeti wa ile kazi anayokwenda kufanya, ila wewe umeangalia professional yake katika performance kwenye swala la mapenzi au kwenye rushwa ya ngono. Hafu huyu mtu anakwenda kuhudumia watu na hiyo kazi ameshaipata. Hebu fikiria, ndio maana unakuta sasa hivi ukiangalia katika tafiti za dunia zinasema 43% ya watu wanaokufa duniani ni kwa sababu ya matibabu yasiyo sahihi yaliyotolewa na wauguzi. Kwamba watu zaidi ya 40% wanapoteza maisha kwa sababu muuguzi hakumpa tiba sahihi yule mgonjwa. Sasa ndo tunasema sasa hapo ndo hawa watu sasa wanaweza kuwepo, wengi wao wako katika makundi kama haya, especially kwa Afrika. Yaani mtu anapewa nafasi ile, lakini uwezo wake wa kufanya kuperform kwenye ile nafasi hauko. Kwa hiyo anatusababishia vifo, lakini anaweza kutusababishia madhara, anaweza kutusababishia ulemavu kwa watu, kwa sababu hana hiyo skill ya kufanya ile kazi.
Kwa sababu hakupata kwa vigezo vya kwamba ana uwezo huo, bali alipata kwa vigezo vya kwamba alitoa rushwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema adhabu hii haitoshi, inabidi iwe ni adhabu ambayo inakwenda kuzuia, kwa sababu madhara yake yanakuwa ni makubwa, yanakwenda mpaka kwenye jamii. Lakini kingine ameongelea mheshimiwa mbunge pia. Tunapoongelea hii sheria itakwenda kufanya kazi si tu kwenye masuala ya kazi, inaweza kwenda kufanya kazi pia hata kwenye masuala mengine, kwa mfano kwenye shule au kwenye vyuo. Kuna malalamiko mengi ya kwamba hata watoto wanapokwenda kwenye vyuo ili kufaulishwa anadaiwa rushwa ya ngono, ili apate maksi za kuridhisha chuoni anadaiwa rushwa ya ngono. Sasa ukienda kusema huyu mtoto au huyu mwanafunzi alienda akamshawishi mwalimu wake ili ampe rushwa, ampe maksi nzuri, inakuwa haileti maana. Sisi tunategemea kwamba yule mwalimu aliyoko pale chuo kikuu yeye ni mlezi, kwa hiyo tutegemei kwamba ushawishi wa mwanafunzi utamzidi lecturer.